Kwenye spoti, Joyce Chepkurui ndiye mshindi mpya wa kitaifa katika mbio za mita 10,000 upande wa kinadada. Chepkurui aliandikisha ushindi huo baada ya kutumia muda wa dakika 32 na sekunde 7 kwenye siku ya pili ya mashindano ya riadha nchini. Asbel Kiprop aliibuka mshindi kwenye nusu fainali ya mbio za mita 800 huku Jackson Kivuva akishinda nusu fainali ya pili. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Siku ya pili ya mashindano ya kitaifa ya riadha nchini ilitarajiwa kuwa na ushindani mkali kwenye vitengo mbalimbali, na ushindani huo ulidhihirika kwenye fainali za mbio za mita 10,000 upande wa kinadada. Kibarua cha kutoa ushindi kilikuwa kati ya bingwa wa mbio za mita 10,000 katika Jumuiya ya Madola Joyce Chepkurui, bingwa wa mwaka wa 2010 mbio za mita 3,000 za Jumuiya ya Madola za chipukizi Gladys Chesir, na bingwa wa mwaka wa 2006 wa mbio za mita 3,000 za chipukizi Veronica Nyaruai. Ushindani mkali ulishuhudiwa kati ya Chepkurui na Jacqueline Chepngeno, lakini Chepkurui akatoa ushindi baada ya kunakili dakika 32 sekunde 7. Chepngeno alimaliza wa pili huku Gladys Chesir akiwa wa tatu.
Kwa ukweli mbio ya leo ilikuwa ngumu. Watu wote walikuwa ndani kama akina Gladys. So nilikuwa najaribu tu.
Mbio za leo haikuwa mbaya, nilifurahia matokeo.
Kwenye mbio za mita 800 upande wa wanaume, bingwa mara mbili wa dunia wa mbio za mita 1500 Asbel Kiprop alifuzu fainali baada ya kutoa ushindi kwenye nusu fainali ya kwanza. Kiprop anatumia mbio hizo kama maandalizi ya mbio za ubingwa wa dunia. Jackson Kivuva naye alishinda nusu fainali ya pili.
At the moment, I'm not that bad. I think I'm 70% of my efforts. When we get selected for the team and then we train here in Kasarani, we'll be able to hit around maybe 80, 100% before we go for the World Championship.
Kwenye mbio zingine za leo, Joyce Akari na Maureen Thomas walishinda nusu fainali za mbio za mita 400, huku Stanley Kieti na Collins Omayo wakishinda nusu fainali za mita 200. Baada ya raundi ya mchujo kukamilika hii leo, kivumbi kinatarajiwa hapo kesho wakati fainali katika mbio mbalimbali zitaandaliwa. Robinson Okenye, KTN Michezo.